Ambao historia yao ni kwamba wamezaliwa pale Dar es Salaam Zoo. Walikaa na mama yao wiki 2. Baada ya hapo tukawatoa, tukawa tunawahudumia sisi kwa maana ya kuwagea maziwa. Walipotoka kwenye kuwagea maziwa kuja kwenye nyama tukawa tunawachemshia. Lakini kama tunavyoelewa mnyama ni mnyama tu. Atakuwa mpole akipita akiwa mdogo, lakini the way anavyokuwa ndivyo anavyoanza kubadilika mpaka sasa hivi. Wamezaliwa pale tu, kwa tunacheza nao wakiwa wadogo, lakini sasa hivi wameshakuwa na wameshabadilika.
Sasa hivi anaweza kukumaliza huyu.
Kiasi kwamba kuwachezea tena imekuwa ni ngumu.
Imekuwa ni issue. Sasa kuwatoa hapa mnawatoaje?
Watu hapa kuna hiyo keji ya hapo. Huwa ni moja ya njia ambazo huwa tuna nani.
Wanaingia hapa tunalinda
Wanaingia pale, tunafungua pale, wanaingia pale, alafu tunafunga.
kuangalia kama hawana afya nzuri, macho yangu si. Yaani manyoya kama hayako soft.
Kwa nafikiri ni nataka kusema wako vizuri kwa umri wake miaka 4 kasoro, na alafu na muonekano huu naona ni sawa, japo na bado wanakuwa.
Sawa sawa. Na bado anakuwa huyu.
Lifespan yao pia ni miaka 20. Japo kama tulivyosema wanaweza akapita, ila ni miaka 20. Kwa hiyo hapa alipo ana miaka 4 kasoro. Wanyama wanaokula nyama wanakuwa na muonekano mkubwa kwa maana ya maumbo, hali ya kuwa umri wao ni mdogo kwa sababu hawana maisha marefu. Ina maana huyu hapa mtu ukimwambia ana miaka 4 anaweza kabisha, kwa sababu anasema mbona ni mkubwa.
Wao wanakuwa haraka.
Ndio, ni mkubwa kwa sababu ana umbo kubwa, pia kwa sababu hata maisha yao yanakuwaga sio marefu sana.